Tambua uwanja wako wa kushinda vita. Mungu ametuumba kupambana ili vitu vitokee.
Amen.
Na katika kupambana ulikoumbiwa, Mungu amekuwekea uwanja wa mapambano utakao sapoti ushindi wako.
Amen.
Any time unataka kushinda vita, jambo la kwanza lijirudie kichwani. Je, niko kwenye uwanja halali wa kushinda hii vita? Uwanja huo ndio huu tunausoma kwenye Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12. Anytime ukiingia vitani nje ya uwanja huu ulioandikwa kwenye Waefeso 6:12, tambua ya kwamba hiyo vita hautoboi. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi, hebu sema sisi, au toa sisi, weka mimi.
Sisi,
Sema kwa maana kushindana kwangu mimi
kwa maana kushindana kwangu mimi
si juu ya damu na nyama.
si juu ya damu na nyama.
Kwa kifupi, mwana wa Mungu, umedizainiwa ili kupambana vita yako kwenye ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho.
Amen.
Ulimwengu wa roho ndio uwanja aliyepewa mtoto wa Mungu ili kupambania hapo mapambano yako, na ushindi 100% utakuwa juu yako endapo vita yako inapiganwa kwenye uwanja unaoitwa ulimwengu wa roho.
Amina.
Adui anachong'ang'ana kwenye maisha yako ni kuvihamisha vita kutoka ulimwengu wa roho aviweke ulimwengu wa mwili.
Amina.
Na akihamisha vita aviweke kwenye ulimwengu wa mwili, na wewe usahau uwanja wako wa ushindi wa vita yako, utoke kwenye ulimwengu wa roho uende kupambana kwenye ulimwengu wa mwili, utakachoambulia ni machozi, maana hiyo vita hautakaa uishinde.
Amen.
Umewahi kuwaza vile ambavyo samaki ni mpumbavu sana akiwa nchi kavu?
Yes.
Unaweza kumfanya samaki unachotaka akiwa nchi kavu.
Yes.
Unaweza kumrusha umdake, umrushe tena umdake, umuweke uende hadi hapo, urudi tena umchukue akiwa nchi kavu, kwa sababu hajadizainiwa kuleta usumbufu nchi kavu.
Yes. Amen.
Lakini ukimchukua samaki umuweke kwenye maji, umemuweka samaki kwenye ufalme wake.
Yes.
Hautampelekesha vile unataka. Ukitaka kumshika samaki kwenye maji ni lazima uweke mtego, tena mtego wenye akili ndio unampata.
Amina. Yes.
Kwa nini? Yuko kwenye ufalme wake.
Mm.
Wewe ufalme wako wa ushindi upo kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Amina.
Hapo ndio unaweza kumchezea adui vile unataka. Hapo ndio unapata jeuri, sababu upo kwenye ufalme wako, ulimwengu wa roho.
Amina. Yes.
Wako watu hapa, mtanielewa vizuri, umepita kwenye vita kadhaa kwenye ulimwengu wa roho, lakini you are strong enough kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Adui ashakushindwa kwenye ulimwengu wa roho. Now adui anatumia watu, katoka rohoni, ameinua watu kabisa, face to face. Unakutana na mtu anakufanyia ndivyo sivyo kimwili. Anytime ukiona mtu anakuinukia kwenye mwili kawaida, anakufanyisha kitu ndicho sicho, anakuwekelea maneno ndiyo sio, kumbuka adui ametoka rohoni, amekuja mwilini, na anachotafuta uingie kwenye huo ugomvi wa mwilini akukalishe knockout.
Yes.
Niko hapa kukuombea mwanangu, usitoke kwenye vita ya rohoni, liwake jua inyeshe mvua.
Amina. Oh yes. Amina.
Bakiza vita kwenye ulimwengu wa roho, hata wajaribishe kukutoa usitoke.
Amina. Amina. Yes.
Mwingine akaja akaniambia, Pastor, ninashangaa ofisini kwetu sina kosa lolote, Barikiwe mtu wa Mungu.
Amen. Amina.
Anasema ofisini sijafanya kosa lolote, lakini kuna mtu ananiinukia kwenye vitu ambavyo sivijui. Nikamuuliza jambo moja mwanangu, nikasema alivyosema hivyo wewe ulisema nini? Anasema alivyoniambia hivyo nikamwambia nitakuonyesha. Nikamwambia very good.
Yes.
Hapo ndio kaburi lako lilipo. Anytime unapoihamisha vita kutoka rohoni ukiiweka mwilini, Mungu anaweka gia ya reverse, anakuachia hiyo vita upambane peke yako. Anasema kwenye Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi, sisi tuliookoka, sisi wenye Yesu, kushindana kwetu sisi si kwa damu.
Yes. Yes. Na nyama.
Sisi sio watu wa kupigana mwilini.
Amina.
Mungu anataka uwe master wa kurudisha vita kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Naweza kuja hapa nikwambie mwanangu pokea nyumba. Naweza. Nani ananipangia?
Hapana.
Naweza kufanya hivyo na tukamaliza ibada.
Yes.
But what about tomorrow? Kesho unasimamaje?
Hapo sasa.
Ndio maana nataka nikusaidie kanuni utakayoiapply kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Anytime ukiingia kwenye vita, swali la kwanza, je, niko kwenye uwanja wangu wa ushindi au siko?
Yes. Yes.
Unapoona mtu anakuja mwilini unakumbuka ndio kile pastor alisema, adui katoka rohoni nao yuko mwilini, anataka anivute nitoke rohoni nije mwilini.
Amina. Yes.
Unamwambia I'm so sorry, hapa nilipo sitoki kuja hapa.
Yes.
Unashangaa mtu anakutukana, unamwambia ubarikiwe mwana wa Mungu. Angalia kwenye Zaburi ya 12 mstari wa 5. Mungu anajua we unaonewaga.
Amina.
Mungu anajua kuna vitu unafanyiwa fitina, unaonewa kwa sababu ya unyonge ulionao.
Amina baba.
Inabidi aweke tangazo liwepo.
Yes, amina baba.
Soma Biblia chap.
Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge,
Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge,
kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji,
kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji.
Bwana anasema sasa nitasimama,
Ehe, sasa nitasimama. Asema Masanja, asema nani?
asema Bwana, asema Bwana,
Asema Bwana. Malizia hapo, anasema nini?
nitamweka salama
Nitamuweka salama
yeye wanayemfyonya.
yeye wanayemfyonya.
Amina.
Bwana hataki wewe usonyane na mtu anayekusonya, anataka akutoe rohoni akupeleke mwilini, tuanze kufyonyana.
Yes. Amina. Ndio. Amina. Oh yes. Oh yes.
Wewe vita ya mwilini hautashinda.
Amina.
Wakikuleta mwilini, waambie Zaburi ya 12 mstari wa 5, yupo anayesonyana kwa ajili yangu, yupo anayetukanana kwa ajili yangu.
Ndio. Oh yes. Amina. Ay, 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 ay.
Kama unataka nenda kwake huyo, unapotukana atashughulika na wewe.
Yes. Amina.
Nasema na watu wangapi upande huu, achana nao, wacha nisogee kwa wanangu walioko hapa.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Ninatangaza hivi, sikilia mwanangu, waache wakuseme.
Mhm.
Wanapokusema wanataka uwaseme, acha kuwasema, waambie ninayo ahadi.
Eh. Eh. Yes. Oh yes.
Zaburi ya 12 anasema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge Jehova atasimama.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Kama Bwana atasimama, adui hawezi kusimama pia.
Oh yes. Ah.
Jehova anaposimama, adui lazima akae.
Ndio. Yesu.
Hebu piga kelele, sema kwa jina la Yesu, adui yangu lazima akae.
Kwa jina la Yesu, adui yangu lazima akae.
Sema kwa jina la Yesu, watesi wangu watakaa.
Kwa jina la Yesu, watesi wangu watakaa.
Sema kwa jina la Yesu, roho zote za magonjwa zitakaa.
Kwa jina la Yesu, roho zote za magonjwa zitakaa.
Sema amen.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Yesu.
Haleluya.
Amina baba. Ah.
I wish akili yako ijue.
Amina baba, amina baba.
Mimi naangalia hili andiko kwenye Waefeso 6:12,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
sisi si juu ya damu na nyama.
bali ni juu ya falme na mamlaka.
I love this. Mungu anasema hivi, kushindana kwetu sisi sio tu juu ya damu na nyama, kwa sababu nguvu ulionayo ndani yako sio ya kudili na mtu hivi kimwili mwili.
Amina.
Wewe unapaswa kudili na falme.
Amina.
Yaani kudili na falme, unadili na utawala mzima.
Amen.
Sogea tena mbele yake huo mstari. Juu ya
Juu ya wakuu wa giza hili.
Angalia, Biblia inasema wewe kwenye ulimwengu wa roho umeumbwa kuangusha ngome Za wafalme na wakuu wa wafalme wa giza.
Oh, yes.
Yaani mchawi anaye mkubwa wake.
Ndio.
Hapa Mungu haongelei kwa habari ya hao wachawi watoto. Anaongelea wakurugenzi watendaji wa wachawi.
Yes.
Anasema wakuu wa giza, wakuu wao. We unaweza kufight juu ya hao wakuu wao, lakini unafaitia wapi?
Yes.
Kwenye uwanja wako wa ushindi unaitwa uwanja wa rohoni. Kwa hiyo ukitoka rohoni uje mwilini, hiyo vita sahau kuhusu kumuhusisha Mungu.